Mtoto nimemlea kuanzia mdogo, sina msaada wa mila wala jadi ya kuweza kuniambia eti mtoto anaweza akazaminishwa na ng'ombe.
Mama Elisi Sumari, mkazi wa kijiji cha Nasholi, kata ya Kikatiti, wilayani Arumeru, mkoani Arusha, amekataa kitendo cha ndugu wa upande wa mwanaume aliyekuwa akiishi na mtoto wake kuwaletea soda kreti mbili, kondoo pamoja na ng'ombe mmoja baada ya mtoto wake kuuawa, huku ikidaiwa ya kwamba kifo chake kimetokana na kipigo baada ya mwanamke huyo kukataa kusaini ili mume wake achukue mkopo kwenye vikoba.
Una jipya wewe, bora nikuue.
Mama wa marehemu amesema kuwa mwanaume huyo alimpiga mwanaye na kumfungia ndani na kuchukua shilingi 30,000 yake aliyokuwa amefanya kazi, huku ikipelekea kulazwa hospitali kwa zaidi ya siku 5 baada ya kushindwa kuongea. Lakini cha kushangaza, mume wa marehemu alikimbia na hakuna ndugu wa mwanaume aliyewahi kufika katika hospitali, lakini ameshangaa kuwaona baada ya kufariki.
Mimi naitwa Elisi Israeli Sumari. Nakumbuka mnamo tarehe 15 mwezi wa 3 nilipata taarifa kuwa mtoto wangu amepigwa huko King'ori. Nikafuatilia, akatibiwa kwa Dr. Nanyaro. Baadaye ikashindikana, tukampeleka hospitalini Tengeru. Lakini nakumbuka kuwa huyo bwana yake aliambiwa afungue faili akakataa. Mimi kama mama nikachukua jukumu la kuenda kufungua faili, mtoto akatibiwa. Mtoto ameenda, nilienda USA, mkuu wa kituo akanipa gari, tukaenda na maaskari, tukaenda Tengeru, maaskari wakamwangalia mtoto majeraha aliyopata, wakajiridhisha, tukarudi tena USA, ndo nikafungua faili, tukapewa PO3 na RB ili lolote litakalotokea huyo bwana aweze kukamatwa. Mtoto aliendelea kuumwa, kwenda Mount Meru, mtoto alipata matibabu. Alitibiwa pale siku 4, akaendelea kuzidiwa. Baada ya hapo mtoto wangu alipoteza maisha. Kinachonishangaza sana, yani siku ya leo nimeona guta imekuja asubuhi, imebeba ng'ombe na mbuzi na makreti mawili. Sijaelewa maana yake. Mimi nilikuwa naomba serikali inisaidie ili wanisaidie ili nipate mwafaka wa mtoto wangu, maana ni kwamba ameuawa, sio kwamba ameumwa ugonjwa wa Mungu. Yani hapo na mimi ndio hivyo nimeelezwa na mke mwenzake, maana alikuwa amelazwa na mke mwenzake, ndio alikuwa anamsaidia pale. Mke mwenzake akanambia mtoto wangu alipigwa asubuhi akachanganywa pamoja na mtoto mdogo ambaye ni mjukuu wangu mimi. Mtoto alipigwa pamoja na mama yake. Kwa hiyo sasa baada ya yule bwana kumpiga yule yani kumpiga mke wake, akamchukua mtoto akampeleka, maana mtoto alikatwa sehemu za mkono, damu ikawa inatoka nyingi. Akamchukua yule mtoto akampeleka hospitalini, akamfungia mke wake ndani, akamwambia kama ni sumu endelea kunywa iko huko ndani. Ndio taarifa niliyopata kutoka kwa mke wake, na maaskari walimhoji yule dada na akatoa taarifa hiyo, na akataja na jina la mtu kwa aliyekuwepo siku yake akipigwa, akasema akitakiwa saa yote atakuja kutoa ushahidi. Mtoto wangu mimi alivyoniambia kule Tengeru, aliniambia yule bwana alimwambia akamsainie mkopo, na kabla ya hapo alifanya kibarua cha 30,000. Hata mke mwenzake alinithibitishia. Akafanya kibarua cha 30,000, yule bwana akamnyang'anya. Alivyokuwa anadai zile hela akamnyima, akamwambia akanisainie mkopo. Mtoto wangu alivyokataa akamuonyesha eneo, akamwambia nitakuzika pale baada ya yani kabla ya siku 2 kabla hajapigwa. Kwa hiyo alivyokataa kwenda kumsainia mkopo, ndo akaamua kuchukua jukumu hilo la kumpiga hadi kifo kilivyomfika. Hajaniambia ni shilingi ngapi, lakini sio mara ya kwanza, maana alisha sainigi tena huyo bwana mikopo, sio mara ya kwanza. Alishaumwa akaparalyze mara 4 na ushahidi upo kwa sababu ya mikopo. Ndo akampiga akamwambia una haki ya kuishi na una namna ya kuishi, una jipya wewe, bora nikuue. Mimi sijui aliko, labda walioleta makreti na ng'ombe waulizwe aliko. Yaani mimi nimeamka tu asubuhi nikasikia guta huko.
Nilivyochungulia nikaona guta imekuja ina ng'ombe na kondoo, hata viti vilivyokuwa hapa nje tukajua ni nini. Ndio maana naomba msaada wa serikali wanisaidie hili jambo, maana juzi hapa ni kwamba sikumbuki tarehe, kuna kijana alipigwa akakimbia mpaka kwa balozi akakatwakatwa hadi kufa. Matokeo yake wale watu walileta kreti mbili na yule kijana akazikwa. Sisi kama wananchi hatukuona kitu walichofanyiwa. Kwanza mimi hapa niliko kama serikali nawaomba, kwa sababu huyu mtoto nimemlea kuanzia mdogo. Sina msaada wa mila wala jadi ya kuweza kuniambia eti mtoto anaweza akazaminishwa na ng'ombe, kwa sababu nimelala pale Tengeru kwa muda wa wiki moja na siku mbili, sijaona hawa wazee wa kwao wakija hata kusema mbona huyu kijana alipiga mtu mchana, waje hata wakamwangalie labda aliumizwa kiasi gani, wala aliyeniambia eti tufanyeje alafu ili jahazi liokolewe. Kwa hiyo sioni dhamana yoyote.
Mtoto wako anaitwa nani alifariki?
Anaitwa Eliamani Zakayo Molele.
Ana umri gani?
Amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 8 94.
Kwa majina mimi naitwa Isaya Samson. Huyu aliyefariki Eliamani ni dada yangu, na si mara baada ya kusikia taarifa hizi kupitia kwa mama kwamba dada yetu amepigwa sana, yuko hospitali, sisi tulichokifanya tukafika pale kwa wakati kwenda kumwangalia maendeleo yake na ameumia vipi. Kwa hiyo mara baada ya mimi kufika pale, nilichokifanya pale nikamchukua video ili kusudi kumwangalia na jinsi alivyoumia kwa kile kipindi. Hatukuchoka kuendelea kumfuatilia alivyohamishwa kutoka pale King'ori, akahamishwa kwenda Tengeru, tukawa tumeenda tena kule kule nikaenda kumchukua video pia. Nilimkuta katika hali ambayo ni ya maumivu sana, ameumia sana. Na alikuwa amevimba sana, akiwa na vidonda mwili mzima, akiwa amepigwa sana maeneo ya mbavu, mikononi, humu shingoni, akiwa amevimba vimba. Ushahidi kwa niko nao kwenye simu yangu. Hatupo tayari kupokea hizo ndama, mbuzi, sijui na makreti, sasa hatupo tayari. Kwa sababu sisi dada yetu alikuwa mzima, wameenda kumfanya kama hivyo ameshakufa, sasa hatuwezi kuelewa. Kwa hiyo hawezi kutupoza sisi na kreti hizo. Hilo nimeshawahi kulisikia. Ba huyo bwana wake alikuwa anahitaji asainiwe huo mkopo na dada yetu ambaye ndo mke wake. Kwa mara baada ya dada kukataa kusaini ule mkopo, alichokifanya akamwambia kwamba we hauna maana yoyote ya kuishi na mimi. Na unaona ile eneo pale utazikiwa pale. Umeona? Kwa ndo ugomvi wa dada yetu na huyo bwana wake hadi kumpiga. Ugomvi ulikuwa ni kumsainia nini? Huo mkopo alivyokataa ndo ikabidi ampige.